Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo, ikiwa ni Aprili 21 siku ya Jumapili, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe. Gazeti la Nipashe kwa asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema Nchimbi ataka wananchi kuchangamkia mikopo ya 10%. Huyu ni Nchimbi ataka wananchi kuchangamkia mikopo ya 10%. Lakini mtangazaji Gardner G Habash afariki dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Hayo ni masikitiko simanzi kwa wanahabari. Mtangazaji Gardner Habashi afariki dunia. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Makonda ageukia dawa za kulevya. Makonda ageukia dawa za kulevya. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Nipashe. Lakini habari kubwa ndani ya gazeti la Nipashe ni hatima ya kikokotoo kujulikana Mei Mosi. Hatima ya kikokotoo ambayo imetamba wiki zilizopita kuhusu kikokotoo, sasa hatima yake kujulikana Mei Mosi, yani kwenye sikukuu ya wafanyakazi. Lakini ripoti ya CAG, ACT walia upigaji trilioni 3 serikalini. Kwenye ripoti ya CAG, ACT Wazalendo walia upigaji wa trilioni 3 serikalini. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na kurasa za gazeti la Nipashe kwenye kurasa za mbele, tuangazie gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari ya msiba wa mtangazaji wa Clouds Gardner G Habash. Lakini waliokufa kwa mafuriko Mlimba wafikia 49. Waliokufa kwa mafuriko Mlimba wafikia 49. Lakini vipigo vifo vya wafungwa. Ndani ya gazeti lako la Mwananchi kuna habari kubwa inayosema vipigo vifo vya wafungwa. Mkuu wa magereza washukia askari, asema matendo yao yanalitia doa jeshi la polisi ni ya kuwapiga wafungwa na baadhi yao hadi kupoteza maisha. Aorodhesha matukio sasa atumia polisi kuchunguza. Lakini kuna habari Makonda asema asimulia magumu vita vya dawa za kulevya. Huyo ni Paulo Makonda asimulia magumu vita dawa za kulevya. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana gazeti la Mwananchi tuangazie gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge, na lenyewe linaanza na habari inayosema waziri awataka wananchi kuwekeza kinga kupunguza gharama za matibabu. Waziri Ummy awataka wananchi kuwekeza kinga kupunguza gharama za matibabu. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini ukurasa wa 5, Dr. Biteko aonya makundi miaka 60 ya muungano Tanganyika na Zanzibar. Dr. Biteko aonya makundi miaka 60 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Lakini bado kuna habari kwenye gazeti la Wamachinga, wasomi wafunguka ziara ya Rais Samia Uturuki. Wasomi wafunguka ziara ya Rais Samia Uturuki, wasema ni chachu ya kukuza uchumi kupitia sekta ya biashara. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini nafasi ya urais ni ya Rais Samia. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Wamachinga, inasema nafasi ya urais ni ya Rais Samia. CPA Makala abainisha kuwa nafasi zote zipo wazi kasoro moja tu ya urais. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini asema Rais Samia kila mahali ameweka alama ya maendeleo. Yafunguka wananchi CCM wote wamesharidhia kuelekea uchaguzi mkuu. Hiyo ni nafasi ya urais ni ya Rais Samia. Hata wananchi ndani ya CCM wafunguka, wasema wameridhia kuhusu uchaguzi mkuu. Hiyo ni habari inasema nafasi ya urais ni ya Rais Samia. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwa chana na kurasa za mbele za gazeti la Wamachinga, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari. Gazeti la Mwanahabari na yenyewe limeanza na habari inayosema Balozi Dr. Nchimbi azidi kupeperusha bendera ya CCM mikoa mkoani Ruvuma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Balozi Nchimbi azidi kupeperusha bendera ya CCM mkoani Ruvuma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini Dr. Biteko asikubali kugawanywa. Huyo ni Dr. Biteko asema msikubali kugawanywa. Awataka wa Tanzania wasiingie kwenye mgawanyo, akumbusha kuulinda na kuutunza muungano. Hiyo ni habari ndani ya gazeti lako la Mwanahabari. Inaendelea kurasa za 3 ndani ya gazeti lako. Lakini Joketi atikisa visiwani Zanzibar. Huyo ni Jokate Mwegelo atikisa visiwani Zanzibar, apokelewa kwa shangwe, ahidi kufanyia kazi bila kuchoka. Hiyo ni habari ukurasa wa pili.
Lakini Katambi ateta na viongozi wa TUCTA masuala ya sherehe za Mei Mosi 2024. Ni Waziri Katambi ateta na viongozi TUCTA masuala ya sherehe za Mei Mosi. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Mwanahabari. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Mwanahabari, tuangazie kurasa za mbele za gazeti za Zanzibar Leo. Linaandika Dr. Mwinyi awapongeza wahandisi wasanifu majengo. Dr. Mwinyi awapongeza wahandisi na wasanifu majengo. Lakini Mama Mariamu ahimiza matumizi ya gesi. Mama Mariamu ahimiza matumizi ya gesi. Dr. Samia kuongeza miaka 60 ya muungano. Dr. Samia kuongoza miaka 60 ya muungano. Hiyo ni habari ukurasa wa pili wa gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini ukurasa wa 4, WHO yaidhinisha chanjo mpya kipindupindu. WHO yaidhinisha chanjo mpya ya kipindupindu. Hiyo ni habari ukurasa za ndani za gazeti la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiangazia gazeti lako la Habari Leo Jumapili ya leo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari linaandika SGR mambo safi, safari ya majaribio ya Dar Dodoma leo, mabehewa 65 vichwa 9 vya wasili. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Nape, wanasiasa tuacheni muungano wetu. Huyo ni Nape Nnauye asema wanasiasa tuacheni muungano wetu. Lakini Kinana asema kikokotoo kitafanywa kazi. Huyo ni Kinana baada ya kero za kikokotoo atoa neno asema kitafanywa kazi. Lakini Mtanzania aula hali ya hewa duniani. Mtanzania aula hali ya hewa duniani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo. Lakini Majaliwa ataka wa Tanzania kuitangaza nchi, atoa maagizo 10 TBC, azindua studio za kidigitali za redio. Hiyo ni habari ukurasa wa pili. Lakini Simba Chawene, Tanzania na rais wake ni imara. Huyo ni Simba Chawene asema Tanzania na rais wake ni imara. Hiyo ni habari ukurasa wa tatu wa gazeti lako la Habari Leo. Na kuachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Mzalendo na lenyewe linaanza na habari inasema Rais Dr. Mwinyi ataka usanifu miradi mikubwa. Lakini Biteko awataka wa Tanzania wasikubali kugawanywa. Lakini habari kubwa ni nondo tano za Nchimbi mikoani. Hiyo ni habari kubwa ndani ya gazeti lako la Mzalendo, nondo kubwa, nondo tano za Nchimbi mikoani. Majaliwa asifu vyombo vya habari CCM kubeba mafanikio ya Rais Samia. Huyo ni Kassim Majaliwa asifu vyombo vya habari CCM kubeba mafanikio ya Rais Samia. Lakini madhara ya kuvu nyeusi, athari zake. Kuna habari inayosema madhara ya kuvu nyeusi na athari zake. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mzalendo. Lakini tukiachana na gazeti la Mzalendo, tuangazie gazeti lako la Tanzania Yetu, Fahari ya Tanzania, kurasa za mbele linaandika Joketi ya kemea kupikia na majungu UVCCM. Huyo ni Joketi ya kemea kupikia na majungu UVCCM. Lakini IGP Wambura apokea msaada wa vifaa tiba. IGP Wambura apokea msaada wa vifaa tiba. Watanzania watakiwa kuwekeza kwenye kinga badala ya tiba. Huyo ni Waziri Ummy Mwalimu asema Watanzania watakiwa kuwekeza kwenye kinga badala ya tiba. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu kurasa za ndani. Lakini kuna habari inasema Makonda, tuifanye Arusha itambulike kama sehemu ya wawekezaji. Huyo ni mkuu wa mkoa wa Arusha Paulo Makonda asema tuifanye Arusha itambulike kama sehemu ya uwekezaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Tanzania Yetu, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kuachana na kurasa za mbele za gazeti ya Tanzania Yetu, sasa tuanze kuangazia vichwa vya habari kwenye kurasa za michezo kwenye magazeti mbalimbali nchini Tanzania. Mezani kwetu tunaanza kuangazia gazeti letu la One Machinga na lenyewe kwenye michezo lina habari kubwa inayosema Azam FC ya sajili beki wa Mali. Azam FC ya sajili beki wa Mali. Simba kama nyau. Hiyo ni habari kubwa kabisa ikimuonesha Mudathir Yahya akiwa anapambana uwanjani dhidi ya watani wa jadi. Lakini gazeti lako la Machinga laandika Simba kama nyau. Yanga yainyanyasa Simba mfululizo yaichapa goli 2-1. Hiyo ni gazeti lako, gazeti la Machinga kurasa za michezo. Lakini kwenye kurasa za michezo za gazeti la Nipashe, Yanga yaendeleza ubabe kwa Simba. Yanga yaendeleza ubabe kwa Simba, harufu ya ubingwa wa tatu mfululizo ya anza kunukia Jangwani. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Hapo ni habari ya Yanga na Simba, hiyo Kariakoo Derby. Lakini kimataifa, Zidane akanusha kuteta na Bayern. Huyo ni Zizou. Zidane akanusha kuteta na Bayern Munich.
Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za michezo. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwanahabari na lenyewe kwenye michezo ni Yanga yaendeleza ubabe kwa Simba, yaichapa 2-1 kwa Mkapa. Lakini Zidane atamani kutua Old Trafford badala ya Bayern Munich. Hiyo ni habari ya kimataifa ya michezo, ni Zidane atamani kutua Old Trafford badala ya Bayern Munich. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo na lenyewe linaandika Yanga yaipunguzia dozi Simba, yaichapa 2. Lakini Zanzibar Ivory Coast kushirikiana kufanikisha AFCON. Zanzibar na Ivory Coast kushirikiana kufanikisha AFCON. Kocha timu ya polisi ajipa moyo kurudi ligi kuu. Kocha timu ya polisi aipa moyo kurudi ligi kuu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo kurasa za michezo. Lakini kwenye gazeti la Mwanaspoti, gazeti la michezo linaandika du, alafu imeandika 7 na alama ya kuuliza, yani ukimaanisha Yanga 2 Simba 1, wakijumlisha goli 5 jumlisha 7 jumlisha 2 na 1 jumlisha 1 unapata 2, yani Yanga wakimaanisha 7-2. Lakini Yanga yaitawala Simba nje ndani, ikiusogelea ubingwa ligi kuu. Lakini Dube mtihani mwingine huu. Hiyo ni habari inasema Dube mtihani mwingine huu. Ni mtihani gani? Basi pata nakala za gazeti lako la Mwanaspoti kwa habari kwa kina. Lakini kimataifa, Baka ya pasuka mafungu manne. Kimataifa, Baka ya pasuka mafungu manne. Na tukiachana na gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti, tuangazie gazeti lako la Habari Leo na lenyewe kwenye michezo naandika Simba isogelezea taji Yanga, Changalawe awania dhahabu. Simba isogezea taji Yanga, lakini mwanariadha Changalawe aisogelea dhahabu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako gazeti la Habari Leo kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na vichwa vingi vya magazeti nchini Tanzania kwenye kurasa za michezo ni habari ya Kariakoo Derby. Kila gazeti ni Kariakoo Derby. Hiyo ni habari baada ya Yanga kushinda goli 2-1, kuipiga kichapo cha goli 2 Simba. Hiyo ni habari kwenye gazeti nyingi nchini Tanzania kwenye kurasa za michezo. Na kurasa za michezo ndio natufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.